Mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Tumekuja leo kijiweni hapa ni Kariakoo gerezani kuja kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba. Blue Monday moja nzuri sana, imepoa sana. Hapa ni katika kijiwe cha kahawa. Nikwambia kwamba Simba ipo njiani kurejea hapa nchini kujiandaa na mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Raja Club Athletic kutoka kule nchini Morocco. Mimi naitwa Khamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Kikubwa ni kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kile ambacho sisi tunafanya. Kama ilivyo ada na kawaida, mitaa ya Kariakoo ni mitaa yenye pirika pirika na purukushani nyingi hapa jijini Dar es Salaam, na ndipo makao makuu ya klabu ya Simba, klabu bora Afrika Mashariki na Kati, lakini klabu namba kwa viwango barani Afrika. Ukibisha uje na makaratasi yako tukuoneshe sisi namba yetu ipo pale, namba 10, zile top 10 lazima uione klabu ya Simba. Na kwenda kuzungumza na watu ambao wapo hapa katika hichi kijiwe, wataniambia hichi kijiwe kinaitwaje, lakini pia lengo na madhumuni ya kuweza kukutana katika vijiwe kama hivi ni kuposhana habari gani? Mimi na wewe hatufahamu. Ngoja tuweze kuwasikiliza wenyeji wa eneo hili waweze kutujuza machache. Kubwa zaidi tutakwenda kuzungumzia kwa uchache mchezo wa Simba dhidi ya Horoya, lakini maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya Raja Club Athletic kutoka pale nchini Morocco. Moto ni ule ule, mtoko ni ule ule, kwa Mkapa hatoki mtu. Salamu alaikum.
Alaikum salam, kaifa?
Alhamdulillah, kwema?
Alhamdulillah, leta habari.
Uko poa kabisa.
Niko bie.
Unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Bwatamu mwana wa Bwatamu au maarufu Nguruchu.
Nguruchu.
Yes.
Unatokea pande zipi hapa Dar es Salaam?
Kea pande za Kongowe, Kariakoo. Kongowe.
Kongowe.
Yeah.
Hebu tuambie kwanza hichi kijiwe maarufu kinaitwaje?
Hichi kijiwe maarufu kinaitwa kijiwe cha Shule ya Uhuru.
Shule ya Uhuru.
Shule ya Uhuru, yes.
Sawa kabisa. Hebu tuambie content ama maudhui ambayo yanapatikana hapa kwa sana, mnazungumzia nini?
Hapa tunazungumza natural vitu vyote, siasa inazungumzwa, michezo inazungumzwa, business, yani tuseme kama utaleta mada yako yoyote hapa itazungumzwa.
Siasa, michezo ama nini? Kwa hiyo ukileta mada mezani watu wanaijadili.
Najadili kulingana na watu waliokuwepo kwa wakati ule.
Sawa. Na mimi sasa nimeleta mada yangu. Kubwa zaidi tunakwenda kuzungumzia klabu ya Simba, klabu ambayo imetoka kucheza mchezo wake wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya makundi dhidi ya Horoya. Nataka uniambie kwanza kama shabiki wa klabu ya Simba, tumepoteza ugenini, lakini pia wanasema Waswahili kuteleza si kuanguka. Hiyo ndo kauli ambayo watu wengi ambao wanapambana wanapenda kuitumia. Tunaweza kuzungumza nini baada ya kupoteza mchezo wetu dhidi ya Horoya?
Okay, sawa, kwa sababu umeuliza mashabiki wa Simba, mi si mshabiki wa Simba. Mi napenda sport au footballers. Utapoleta hoja za sports itazungumzwa kama sports. Kama unazungumza michezo, okay, hii mchezo kati ya Simba na wale jamaa wale Guinness au Guinea, nimewaona Simba wamecheza vizuri na wale Guinea wamecheza vizuri sana, isipokuwa wale mashabiki wale forward wa mbele wameshindwa kuwa makini, lakini mchezo ulikuwa kwao, kwamba ukiangalia mchezo ulivyochezwa dakika 45 za mwanzo na dakika 45 za mwisho, wao wamepata cross moja, yule na yule sijui namba 9 jina simkumbuke, ka play kichwa kimeingia nyavuni. Ni nafasi ile ile waliotumia, lakini ukiangalia mchezo mzima baina ya Simba na wale jamaa, Simba ndo waliocheza mpira kuliko wale jamaa.
Sawa, pengine unaiona Simba ikifanya vizuri katika mchezo wake dhidi ya Raja Club Athletic hapa katika dimba la Mkapa?
Zungumzia mpira kama mpira una mambo mangapi? Matatu: kushinda, kufunga, kudraw.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Bana, mambo vipi?
Ah, salama.
Uko poa kabisa?
Ah, poa kabisa.
Unaitwa nani?
Emmanuel.
Unatokea pande zipi hapa Dar es Salaam?
Kimara.
Wapi?
Kimara.
Ngoja changamka mzee, unaumwa?
Amna. Niko eh.
Wewe shabiki wa Simba? Hebu tuambie kwanza, mchezo wa ugenini umetamatika, lakini pia sio kigezo cha kusema Simba imeanza vibaya, kwa sababu tumezoea as always michuano hii kuwa migumu kama ilivyo ada na kawaida. Pengine kama mashabiki wa klabu ya Simba, mna kipi ambacho mnaweza mkawaambia wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa ujumla?
Kocha anatakiwa arekebishe maswala kidogo tu, hasa mbele pale, kwa vile mechi ya juzi jine Simba walikosa bahati, lakini Simba game walikamata kwa asilimia 55, wale 45. Kwa hiyo maswala kidogo kocha anatakiwa arekebishe, Forward iwe na utulivu, apata matokeo. Kwa hiyo tukiangalia wale tuliwazidi ball position ya 55 kwa 45, ukiangalia kona wale 6 Simba 9 nadhani. Kuangalia shoot on target Simba 9 wale 11. Wale 9 Simba 11. Kwa hiyo ni mambo kidogo tu ya kurekebisha, timu bado inao nafasi ya kusonga mbele zaidi.
Mzee wa kispika, afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ali amesema akirejea kauli inakuwa ni moja tu, kuweza kutembea mitaani, lengo ni kujaza full house kwa Mkapa, mchezo wetu dhidi ya Raja Club Athletic ya pale nchini Morocco. Kama mashabiki, hili mmejiandaje katika hili?
Hilo watu wamejiandaa kwa asilimia kubwa, kwa vile slogan ile ile kwa Mkapa hatoki mtu. Na kweli kwa Mkapa hatoki mtu. Na Waarabu kwetu ni watu wa kawaida kuwafunga hapo kwa Mkapa. Kwa hiyo nadhani hiyo hamasa atakao kuja nayo atahamasisha watu, watu tujitokeze tukaisapoti timu na imani utapata matokeo kwa Waarabu.
Unahisi kikosi ambacho Simba anacho sasa, kuna wachezaji wanarejea ndani ya kikosi, Saido Ntibazonkiza, Moses Phiri tumemwona akipata dakika chache pale Guinea, lakini pia wapo wachezaji wengine kama Pape Ousmane Sakho na wachezaji wa kina Clatous Chota Chama. Kikosi cha Simba unakiona kikifanya vizuri ama unakiona katika hatua gani ligi hii ya mabingwa barani Afrika?
Kikosi cha Simba kitafanya vizuri kwa vile kocha nilimuelewa kama mechi ya juzi alienda na dabo watatu viungo wakabaji, lakini na imani mechi hapa atafunguka. Ntibazonkiza atakaa kulia, Sakho kushoto, Chama atasimama katikati kama Baleke au John Bocco au Phiri, tutapata matokeo. Lakini kikosi kiko vizuri.
Na pengine unaona kitu gani kutoka kwa kocha Juma Ramadhani Mgunda pamoja na Robertinho?
Timu ameimarisha tofauti na zamani. Simba ilikuwa ikienda ugenini inafungwa goli 5-3, lakini timu imebadilika. Kwa hiyo hata ukiangalia mechi nyingi za Kiafrika timu nyingi zimeshinda nyumbani. Kwa hiyo slogan yetu turudi nayo hapa hapa, kwa Mkapa hatoki mtu. Nadhani Simba hapa ni kutafuta pointi 9, angalau utafute sare moja nje basi umepita.
Kwa maana hiyo nataka kusema mcheza kwao hutunzwa.
Ya ndio mechi za Kiafrika zilivyo. Haina jinsi. Cheza kwa utunzo kwa 100%.
Neno moja kwa mashabiki wenzako wa klabu ya Simba na wanachama wa klabu ya Simba.
Mashabiki na wanachama na washinikiza wajitokeze kwa wingi kuisupport timu. Kwa vile bila mashabiki klabu haiwezi kufanya vizuri, lakini mashabiki ndo mchezaji wa 12. Kwa hiyo wajitokeze siku ya Jumamosi waisupport timu na imani matokeo utapata.
Na una imani kweli
Haya, na imani kweli. Mwarabu hapa hawezi kutoka.
Simba unaiona
Hamna Mwarabu ambaye ashatoka salama taifa hapa. Hayupo.
hakuna hata mmoja.
Hamna.
Kwa unawapa salamu gani?
Yaani Mwarabu yote akijitahidi hapo sare, lakini Waarabu akija hapa kufungwa ni kawaida.
Unawapa salamu gani?
Hiyo ni kawaida. Kwa hiyo naisha waomba mashabiki wajitokeze kwa wingi. Kama Ahmed Ally anavyosisitiza, slogan ni ile ile, kwa Mkapa hatoki mtu.
Bana, nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Simba Fans TV, hao ni mashabiki baadhi wa klabu ya Simba, na nikwambia kwamba wamezungumza mengi kweli kweli, na moja kati ya vitu ambavyo tunafurahi nitamwalika hapa mzee wangu, karibu tuweze kuja kuzungumza. Moja kati ya vitu ambavyo nafurahi ni kuweza kuona baadhi ya mashabiki wakitoa mawazo yao na maoni yao katika klabu ya Simba. Yes, wamecheza vizuri, lakini kuna moja na mbili tatu tunapaswa kuweza kurekebisha. That is football. Mpira uko open. Nakwenda kuzungumza na mzee wangu hapa. Mzee, salamu alaikum.
Alaykum salaam.
Mzima kabisa.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ndugu Mshana.
Mzee Mshana.
Yeah.
Unatokea pande zipi hapa Dar es Salaam?
Hapa Dar es Salaam natokea pande za Luwanga.
Ruanga Kigogo hiyo.
Hiyo Kigogo hiyo.
Hebu tuambie kwanza salamu za huko Kigogo.
Ah, huko wako poa tu. Tuna tawi letu pale la Luwanga wako poa tu.
Sawa, tuambie basi, tukaribishe hapa katika kijiwe hichi cha shule ya Uhuru. Tumefika hapa wana Simba kuweza kuzungumza nanyi Simba wenzetu.
Ah, karibu sana katika kijiwe chetu hichi. Kijiwe kinaitwa maarufu Mti Mkwamo.
Mti mkwamo mkimaanisha
Mti Mkwamo maarufu. Kwamba hapa ukija na hoja yoyote tutaikwamua hapa. Hakuna hoja inakwama hapa.
bwana we.
Ndio maana inakwamuliwa.
Kwa mimi nikileta hoja mezani
Ndio maana kijiwe hichi.
kweli,
Ndio maana yake.
hoja yangu naika hoja mezani.
Weka hoja.
Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye ana assist nyingi. Saido Ntibazonkiza ana assist pia nyingi katika ligi ya NBC. Mohamed Hussein Zimbwe Junior Anazo asisti za kutosha. Mzamiru Yassin anazo asisti za kutosha. Namzungumzia Shomari Kapombe, anazo asisti za kutosha. Je, kwa namba hizi Simba unaiona ikijitokeza kufanya vizuri katika namba katika ligi ya mabingwa barani Afrika?
Hilo bila shaka. Bila shaka, kwa sababu kwanza hata mechi ambayo tumecheza na Horoya ni tuseme tu katika mpira wakati mwingine kuna bahati za mpira.
Kwa nini?
Lakini sio kiwango cha kwamba wale jamaa walituzidi, hapana. Tulipata nafasi ila tulishindwa tu kuzitumia kwa sababu ya bahati. Lakini sio kwa sababu Simba walishindwa ile mechi. Mechi ilikuwa nzuri, Simba wameshaiweza ile mechi, lakini imetokea tu bahati ya mpira haikuwepo. Lakini nategemea kwamba kocha ameliona hilo. Mechi inayokuja hapa na Raja, unajua wale Raja wanatembea sana katikati wale jamaa. Kwa hiyo atakachofanya kocha hapa katika mechi ya Raja, aweke watu ambao watawafanye pale katikati jamaa wasitembee. Maana ukiwaachia jamaa Raja akitembea itakuwa hatari. Nafikiri akija akirekebisha yale matatizo madogo madogo, basi mechi ya Raja itakuwa rahisi tu, itakuwa nyepesi tu.
Je, naweza kutumia neno uzee ni jalala?
Methali hiyo ina mantiki, lakini si kila mtu anafahamu hiyo kitu kwamba uzee ni jalala. Wengine wanaweza kufikiri labda ni jambo la wanasema uzee ni jalala kwa maana kila kitu kinaletwa pale. Vitu vingi vimepita, kwa hiyo viko pale jalalani. Kwa hiyo mzee anajua vitu vingi pale, maana yeye ni jalala yani. Ndio hivyo.
Na mimi ndo nataka nimaanishe hivyo. Kuna kitu nataka nikuulize.
Yeah.
Klabu ya Simba imekuwa ikiwa na desturi nzuri katika dimba la Mkapa kuweza kuifunga kila timu ambayo inagusa katika ardhi ya Mkapa, isipokuwa kuna mchezo pia ilitokea bahati mbaya Simba akapoteza.
Yeah. Yeah. Ndio Galaxy kwa mfano.
Je, unaiona Simba ikiweza kuweka rekodi yake hivyo? Amekuja Ahli amekufa, amekuja Jaisora amekufa, amekuja hapa Al Hilali amekufa, na baadhi ya timu ambazo zinatoka maeneo mbalimbali zimekuja hapo katika dimba la Mkapa zimekufa. Simba anaenda kuweka rekodi na kispika chini ya afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali.
Bila shaka, kwa sababu katika historia, yani katika klabu ya Simba hakuna mtu ambaye ana asili ya Uarabu au Arabu ambaye alishatoka au alishapata matokeo pale. Kila anayekuja Mwarabu lazima afe. Kwa hiyo huyu ni Mwarabu mwingine tu kama Waarabu wengine, naye atakufa tu kama wengine. Kwa hiyo tutegemee kwamba Simba fans au washabiki wa Simba waje kwa wingi wajaze uwanja na matokeo yatapatikana.
Wanasema wazee mnafahamu mambo mengi, pengine wewe jambo gani zuri unaliona ndani ya klabu ya Simba ambalo pengine ni la kipekee ndani ya msimu huu?
Kwanza timu imebadilika sana. So ile timu ambayo ilikuwa inakwenda kwenye mashindano ya kimataifa watu wanashika vichwa, yani wanajua kabisa kitakachotokea. Kufungwa mechi kwa mfano ya nje goli moja Simba kwa sasa, watu wanaona ni jambo ambalo yani wameshangaa kwamba mbona ile mechi ilikuwa nyepesi tu, ilikuwa ni mechi ya kupata matokeo. Tofauti na ile Simba ya zamani ambayo ilikuwa inapigwa 5 5 5 5. Hii sio Simba ya hivyo. Hii ni Simba ambayo inapata matokeo, uwezekano wa kushinda upo. Yeah.
Wanasema Simba mkaa kimya ndio mwindaji, yule anayepiga kelele si mwindaji. Na Simba imekuwa na desturi ya kukaa kimya katika mambo yake, isipokuwa dakika 90 ndizo ambazo zinaamua. Chini ya Captain John Raphael Bocco, Mohamed Hussein Zimbwe pamoja na Clatous Chota Chama, unawaambia nini wachezaji wale ambao wanakwenda kuiwakilisha nchi, wanakwenda kuiwakilisha Afrika Mashariki na Kati dhidi ya Raja Club Athletic siku ya Jumamosi?
Kwanza napenda kuambia wajioni wao ni wakubwa, sio wadogo tena. Simba ishakuwa klabu kubwa, kwa hiyo wajiamini. Wanapokuja na Raja, waioni Raja nao ni timu tu ya kawaida kama timu nyingine. Kama ishawahi kupata matokeo kwa Al Ahly itakuwa Raja bwana. Hiyo sio ajabu. Kwa hiyo Raja wakija, tuwaambie tu wachezaji wa Simba wao waone Raja ni kama timu ya kawaida, watakufa kama wengine tu.
Neno moja kwa mashabiki wa klabu ya Simba ambao wanakufuatilia hivi sasa kupitia Simba Fans TV.
Waje wajaze uwanja, matokeo yatapatikana.
Wewe utakuwepo
Mimi nitakuwepo.
kweli?
Mimi kadi yangu ipo, nitakuwepo.
Mimi nitakutafuta mzee wangu.
Asante.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji wa Simba Fans TV. Hebu nikumbushe mti mkwamo.
Mti Mkwamo.
Sawa, nimekumbuka. E bana, tuko katika maeneo ya Kariakoo, mti mkwamo, kijiwe cha kahawa ambacho wanasema ukileta mada itajadiliwa. Maana ya mkwamo, Ni kama imekwama, lakini hapa wanaikwamua. Nimeleta mada yangu, nimezungumza na baadhi ya mashabiki wa klabu ya Simba, wameweza kufafanua mambo mengi, lakini kubwa wakiwasa wanaume ambao wanacheza katika nyasi zile za Mkapa, lakini nyasi zozote ambazo wataiwakilisha Simba Sports Club, wataiwakilisha nchi ya Tanzania, ya kwamba it's not end until it is end, bado haijatamatika mpaka tukutane fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika 2022 2023. Najua unaona ni rahisi endapo Simba anafanya, lakini hata wao wanaona sasa ladha na machungu ya kile kitu, japo wapo ligi ndogo, wapo huku luza tabu anaipata kweli kweli. Naitwa Dos Santos Hamis Jayara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Remember the name, enjoy the game. Nilikuwa na Michael Isaya nyuma ya kamera. Hapa ni Kariakoo, mtaa wenye pirika pirika na purukushani nyingi, jiji la Dar es Salaam, ambapo yapo makao makuu ya klabu ya Simba. Mpaka wakati mwingine, subscribe, like, comment na share kile ambacho sisi tunafanya muda na wakati wote. Hii ni Simba Fans TV. Kwa heri.